Amra yawma tarjufu ar-radifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawmaidhin wajifa.
Assalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe kwa nini wewe umekuwa wapi sasa? Alafu naisha kukataza hizo salamu zako fupi fupi, unakosa faida na unakosa fadhila mwanangu. Unatoa salamu yote unaimaliza ili upate fadhila kwa Allah na upate ujira mkubwa. Unatoa kwa bashasha, kwa kufungua nafsi yako. Ndio salamu inataka itoke hivyo kwa bashasha ili upate ujira kwa Allah. Ukitoa salamu alaykum unapata 10 mwanangu. Na hiyo 10 sawa tukatai na yenyewe katika ujira, lakini ndogo. Kwa nini upate kidogo mwanangu? Inatakiwa upate ujira mkubwa. Unasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapata ujira mkubwa, maana unakuwa umeeneza 30 yote kwa jumla. Hiyo nusu nusu kabisa utakuja kujutia baadaye. Kwanza leo umekuwa wapi mwanangu?
Wako madrasa.
Madrasa. Madrasa wewe. Wewe ukujua kama leo ni siku ya kudurusu?
Nimejua lakini nimekasirika nikasahau kama leo ni nini.
Wewe utasahau aje na leo ni siku ya kudurusu?
Nimeathirika baba. Samahani.
Alafu nisha kukatazeni wewe na dada yako na uko mnatoka hapa pasina kuwa na maharimu wenu. Kwa sababu huko nje huko barabarani kuna watu ambao mtakuja kukutana nao ni wa vijana ambao ni wahuni. Na hii hapa nyumba yangu ni ya dini. Sitaki leo kesho kesho kutwa nje niharibikiwe. Na mimi ndio ni mwenye kutengeneza na kuongoza vizuri familia yangu.
Kaka alikuwa hayuko ndo maana.
Alikuwa yupo na yeye kila anakupigia simu hupatikani. Wewe unakuwa unatoka bila maharimu wako na simu.
Hapana, nimepokea simu yake nilikuwa njiani nikaona nakaribia kufika. Kaona tu niachane naye. Abaki hapo nyumbani.
Tabia hiyo msitaki. Kuanzia leo ndio hiyo mwanzo na mwisho kutoka bila kuwa na maharimu wako na bila na ukuwa unatekeleza. Inapofikia siku ya kudurusu inapaswa uwe hapa na wenzako. Hale nenda kule msikitini kwa kaka akusikilize vizuri. Alafu baadaye nitakapowaitishaga hapa na wewe uwepo nikusikilize jinsi ninavyosoma Qur'an.
Sawa.
Nikusoma Qur'an nyumba hii tunapata rehema za Allah. Nyumba inakuwa inapata baraka, mashaitani wanakuwa wanakimbia wapate nafasi. Umesikia mwanangu? Kwa hiyo kuanzia leo sirudi tena fatuna kama hicho. Una taarifa zako zote, utaka kutoka hapo unaniaga na unaniambia wapi nijopo unaenda. Na unaenda na maharimu wako. Nenda ukasome kwa dada, kwa kakako kule msikitini.
Sawa.
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Sari. Twende ukanifundishe.
Kaa hapo kwanza. Tena wewe sijui hizi siku najifanyisha uko busy sana.
Ubize gani?
Usiwaze mimi sijui venye naendeleaga hapa.
Hakuna ubize.
Unajua mimi ndo garsa mwenyewe. Vyote vinaendelea hapa na vijua.
Najua sa. Vitu gani kaka?
Unajifanya unadanganya wazee, unadanganya.
Nawadanganya nini?
Unawaza mimi sijui kuhusu Nurzaji.
Sasa Nauzaji ni mpenzi wangu, namjua na vizuri. Nafahamu hivyo.
Mpenzi, mpenzi. Ule mtoto ana tabia ambayo kila mtu anamjua.
Hey. Eh? Kaka, ishia hapo hapo. Bakia kwenye mpaka yako. Ukitaka weye na mimi tuwe wabaya, umzungumzie vibaya Nuzaji. Ule ni mpenzi wangu tena nampenda.
Mipaka ya wapi? Hapa niko nakuambia nakutakia mazuri. Acha kuongea hata na sauti asije kukusikia.
Yeah, najua kama unanitakia mazuri lakini usiniingilie katika mapenzi yangu.
Nakutakia mazuri.
Please. Bakia kwenye mpaka yako.
Ndio wale mnapendaga baadaye mtaniletea machozi hapa nyumbani.
Ushaona? Sitaki uniingilie katika mapenzi yangu. Achana navyo. Wewe inakuhusu mwa nyumba, wewe nifundishe Qur'ani jinsi baba anakuamrisha. Si ndio hivyo?
Sijasema mmekosea kupenda. Ukijua tabia zake za ukweli, we mwenyewe hautatamani kuishi naye tena. Hautatamani haya mapenzi yote.
Nani mkamilifu? We mwenyewe una ya kwako, mimi mwenyewe ni ya kwangu. Hakuna mkamilifu. Achana naye basi.
Utaniambia mimi nimeshakwambia.
Njoo tuende msikitini kanifundishe. Si ndio hivyo?
Baadaye msilete machozi.
Kaka please, mimi nakuomba njoo tuende ukanifundishe. Si ndio hivyo?
Kanisubiri msikitini huko.
Lakini kama nataka mimi na wewe tuwe marafiki kama kawaida, tupendane kama ndugu, usirudiake kumzungumzia vibaya na uzaji.
Naam, salamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kijana.
Asante Sheikh.
Wema.
Wema, alhamdulillah.
Heri.
Namshukuru Allah kabisa.
Za huko utokapo.
Alhamdulillah kabisa, namshukuru Allah, maana Allah ndio kushukuriwa sheikh wetu.
Jalla jalalu, jalla jalalu.
Naam.
Naam, kweli kabisa.
Naam. Naam. Kwema lakini Sheikh.
Kheri. Namshukuru Allah kwa kila hali.
Allah ndio kushukuriwa Sheikh.
Naam.
Sababu sina kuwa na mengi ya kuongea. Maana unajua hivi ni asubuhi, sina kuwa na mengi ya kuongea, nataka niende kwenye kikao kule katika mzakara kule.
Kweli naam.
So unajua tena mzakara kule.
Naam.
Sasa nimesema leo acha nikupitie ili tuongee mawili matatu inshallah kuhusu jambo la khairi.
Sawa sawa. Naam, itakuwa ni vizuri kweli.
Mguu wangu nakuja hapa shekhe, ni khairi juu ya khairi tu. Maana khairi juu ya khairi, ibada juu ya ibada.
Mashaallah. Kweli kabisa.
Nikizani unamfahamu yule kijana jina lake Bashir. Bashir bin Suleiman. Bashir bin Suleiman kwa mzee pale, kwa mzee Juma Yorobo.
Sawa sawa.
Unamuona?
Unamuona huyo kijana.
Na mzee Juma Yorobo pale.
Huo hata kuna naye msikitini pale unamuona.
Aha.
Kana kijana yule katulia kabisa.
Naam, naam.
Mashaallah. Kijana mzuri.
Sasa kama sasa unanipata hapo, ule Bashiri, ule kijana Bashiri, alhamdulillah kijana mzuri, ana maisha yake mazuri, mswalihina alhamdulillah, aljamaa wetu.
Naam.
Sasa kijana alikuwa aninidokezea maneno mazuri sana, maneno ya kheri, anamtaka.
Sawa sawa.
Maana aliniambia kila nyumba, nikasema hapa pana nyumba ya kheri, na wewe pia unajua kama huko albaiti wetu siwezi nikakukosea kabisa, siwezi kuletea mtu mguruguru.
Naam. Kweli kabisa. Ile.
Unajua Mtume anasema tutaka kuoa tuzime za nyumba ambayo ina maadili mazuri.
Naam, sadakta, hukupotea.
Naam. Sasa kijana Bashiri inshallah.
Umepatia kabisa.
Sasa basi mimi nilikuwa nimuelekeza katika wewe mzee wetu mzee Alifa, kweli alhamdulillah.
Naam. Kweli.
Alhamdulillah. Afu na mimi pia mimi huyu mshenga wake nilikuwa nimchagulia mimi Amana. Amana yule anasoma kwa hajati ya Aisha. Amana yule anasoma katika hajati ya Aisha pale.
Pale kwa Ustadh Fatih pale. Sawa sawa.
Naam. Sasa inshallah ni izani hivyo kijana alhamdulillah yuko vizuri sana. Kijana mpole, mtaratibu, maisha yake mazuri inshallah, anapenda kusikia darsa sana, kila shekhe anakwenda. Yaani ni mtu wakati wa dini sana.
Kweli kabisa. Hukupotea na umepatia kabisa.
Naam. Naam inshallah.
Ndio huyo.
Naam. Sasa sijui
Kwa hiyo ujio wako hasa ilikuwa nini?
ni ujio wangu mimi hasa sababu maki alikuwa anaulizia ulizia nyumba. Kwa kweli nikaona nyumba ambayo inamfani hapa. Nyumba ambayo inamstahili ni hapo ile kijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi hapa ni maana tasubiri tu baki jibu lako.
Kwa hiyo haina shida, unaweza kumtakia mwenzio posa, haina kurefusha muda kwa muda mrefu.
Naam. Naam. Naam.
Itabidi nifanye shura na mke wangu pamoja na familia na binti mwenyewe, na yeye pia vile nimsikize, nimuulize kama vipi na yeye yupo tayari.
Naam. Naam.
Basi atakaponipa majibu sahihi utarudi kwa mara nyingine inshallah, nitakwambia.
Naam. Naam inshallah. Sasa ni wazi hivi ni saa 2 hivi na wahi katika muzakara hata zidi inshallah.
Kweli kabisa. Karibu tena, fi amani llahi.
Sheikh. Naam alhamdulillah.
Jisikie amani na salama kuja hapa ni nyumbani.
Sheikh.
Jambo la heri sisi tunakupelekesha.
Inshallah. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam inshallah. Baadaye Sheikh. Naam inshallah.
Karibu tena.
Naam.